Baba bora. Sikuwepo katika hizo ndoto zako za kutaka kurusha ndege, lakini sasa hivi nipo pamoja na wewe, niko tayari kukusaidia kwa lolote lile ambalo unahitaji kusaidiwa. Naomba usihuzunike mwanangu, tafadhali, naomba usihuzunike mwanangu. Halafu kale kasichana kwa nako kale, niliona niko mpweke hapa, nimekaa peke yangu, nikamwambia tutoke toke tukatembea tembea hivi, nikarudi hapa. Sikutenda lolote baya mwanangu, kweli kabisa.
Kweli.
Sasa Joshua mwanangu, mimi nishajua yule wewe ni rafiki yako, mimi nitawezaje kufanya mambo mabaya?
Lakini wewe ulipata contact yake mpaka mkawasiliana mkawa mnakwenda huko, ulipata aje contact?
Ehe, kwa hiyo msichana tulipoondoka alinipa namba za simu. Sasa mimi sina simu, nikaona niende wapi? Ndio nikatoka nje kwa jirani hapo, tena nikaomba simu, nikamtwangia yule binti, ndio akaja hapa, ndio tukaweza kutoka. Hakuna jingine zaidi.
Jirani huyu hapa huyu.
Huyo huyo
Huyu ongea na mtu huyu. Wewe umewezaje kuongea naye?
tukapigwa Kiswahili tu parr parr parr, akaingia kabisa.
Umemlainisha huyu mpaka kafana.
Maneno matamu yalimtoa nyoka pangoni.
Nafikiri nikakufanyia shopping tena kwa sababu naona hizi nguo ndio hizi hizi kila siku.
Sasa hilo ulionena sasa hivi umenena jambo la maana, maana kusema kweli linatisha. Nisikie bwana, natakiwa mimi wewe unibadilishe, nipendeze, nisiwe kama kunguru kila siku rangi hiyo hiyo tu.
Ya sasa ubadilike baba. Ubadilike.
Kama ile yako.
Ah, ubadilike tabia.
Ah, sawa sawa sawa.
Eh?
Sawa.
Auntie, namba hiyo hapo.
Wewe. Habari yako?
Salama tu.
Nafikiri ndio ungetakiwa uanze. Usalimie kwanza, halafu kama una haraka umuombe mwenzako kwamba naomba niwahi kwanza, halafu ndio tunavyofanya Waafrika hivi.
Kaka, sidhani kama nguo yangu ya moja tu inaweza kukupotezea muda kiasi hicho.
Ni kweli, lakini si ndio ustaarabu? Umenikuta hapa kisheria unatakiwa usubiri kwanza. Namaliza kwanza kuhudumiwa, halafu nakuja wewe. Una haraka ni si unaniomba, sio tunavyofanya.
Unafika mbali kakaangu. Ni jambo dogo tu ile, eh? Sidhani kama nguo moja tu yani kuweka hapo aende kuleta maneno yote hayo. Jaribu kuwa mstaarabu hata kidogo tu. Kwa sababu hunifahamu, sikufahamu.
Hata mimi unifahamu, basi kuwa na heshima. Kwa sababu umenikuta. Mimi ninacholalamika umenikuta, kuwa na heshima.
Kaka, mbona umenifukuzia mteja wangu?
Hapana, hana heshima. Kama unaona ni hasara dadangu, jumlisha nitachukua na hii. Nijue niwekea kwenye bili yangu.
Joshua, mbona kurushana na wateja?
Na hana adabu mzee, achana naye. Weka na hii. Niweke kwenye hesabu yangu. Na hiyo nguo yake piga hesabu yote.
Halafu sasa hii mbona nguo ya kike sasa?
Ah, tampa mama mdogo. Nafikiri mwanae itamtosha. Nisubiri pale. Hebu sogea nyuma. Umesha rehearse?
Ndio.
Sogea tena. Okay, give me the script. Nataka kuona hiyo mlivyo rehearse. Stand by. Action.
Baba, hivi kwa nini unataka kusikiliza kitu ambacho moyo wangu unachokihitaji babangu? Nimekuwa nikikusikiliza wewe maisha yangu yote.
Kwa nini hutaki kusikiza ombi langu moja tu baba, mimi kuwa na Sam?
Kelele mtoto wa Elina. Umesikia wewe? Kwanza sitaki hata kulisikia hilo jina lako Elina. Umesikia? Mimi nimekusomesha kwa shida nyingi, yani wewe mtoto wewe.
Don't laugh. Nani anacheka? Sitaki kuona mtu akicheka hapa. Hakuna anayejua bado. Action, twende wewe mzee.
Lina, sitaki kusikia hilo jina lako wewe. Lina, mimi nimekusomesha kwa.
Basi ondoka. Nenda huku utatumiza bwana ndipo. Wewe mzee, wewe nini bwana?
Nini una lolote nawe hapa?
Kigugumizi mabreki mengi. Wewe mtoto wangu.
Sasa mimi aibu.
Mzee unajua kuigiza?
Mimi naweza ndio.
Ah.
Kwa hiyo uone vitu hapa. Sema mama.
Hebu twende.
Baba, hivi kwa nini hutaki kusikiliza kitu ambacho moyo wangu unachokihitaji babangu? Nimekuwa nikikusikiliza wewe maisha yangu yote. Kwa nini hutaki kusikiliza ombi langu moja tu baba, mimi kuwa na Sam?
Sam ni nani? Pumbavu wewe.
Baba bwana.
Mimi ni baba yako. Wewe ni mtoto tu na utabakia kuwa mtoto wangu. Toka hapa. Maona hiyo?
Nani amepiga makofi? Emrudia. Wewe mzee Kamba rudia.
Sam ni nani? Wewe ni mtoto wangu, utabakia kuwa mtoto wangu. Pumbavu, toka hapa. Wewe Joshua ulisema mimi siwezi kuigiza. Wewe kama sio mimi kipaji changu wewe ungekuwa na kipaji?
Mzee. Umeigiza vizuri sana.
Ndio.
Nafikiri huyu mzee ana kigugumizi. Ufanye mazoezi, hii nafasi yake utashika wewe.
Sawa kabisa. Wewe kipaji chako ni kuuza mihogo.
Wewe nani mpaka uniambia maneno hayo wewe?
Dagaa mchele, dagaa, sio vinginevyo.
Daga mchele ndio hivyo sasa. Sasa nini unataka kuniambia?
Sasa mimi director wako.
Director nani? Wewe unaweza kuwa director mimi?
3 2 1 action.
Alafu iweje manake nini manake?
Utaki kazi? 3 2 1 action.
Toka wewe, hakuna cha action wala cha action hapa. Nenda zako kote.
Joshua fukuza huyu.
Wamfukuze nani? Wewe umenitawala mimi wewe.
Mwaleta nini nange tutaribia kazi hapa?
Sikiliza mzee, majungu sitaki mimi. Umesikia?
Mwanga mkubwa wewe.
Mwanga wewe. Wewe anakomenda. Wewe ndio unaingia.
Najua kuigiza for a good director.
Good.
3 2 1 action.
Wewe nenda usije hapa.
Bwana.
Bas bas.
Ah, unajisikia raha namna hiyo.
Bas coming.
Heri bague kaka.
Pole baba, pole pole pole.
Cha Cuba hiki.
Cuba hiyo baba.
Moya. Unaona kama mbele naona milima tu mbele hapa.
Nakwambia.
Pambele naona kama trekta lakuja nyuma vifaru na nini. Kitu kikali hiki. Bangi yote tunavuta katika faragha kujificha. Siku hizi fashion tu hii. Tunavuta tunavyotaka. Tunajibwaga mwaga tu. Piga basi. Pote pafu. Taratibu mwanangu. Oh, taratibu baba. Sasa bwana. Sasa tunavuta kijinga jinga tu. Unaona bazoka?
Basi ukae.
Maana bwana jamaa yangu siko ndani kule. Bosi wangu yule mnamuita bosi wangu yule. Kifaa changu kile. Nikijua kama napuliza hii kitu, niulize kijijini rafiki yangu.
Basi usimalize, usimalize.
Pigana basi kidogo, piga.
Kwa nini unaniharibia mzee wangu jirani? Kwa nini unamharibu mzee? Afu mzee kila siku asubuhi unatoka, kumbe ndio biashara unakuja kufanya hivi. Unavuta bangi. Afu jirani tunakuheshimu. Unajua siamini kabisa, nimemshuhudia mzee anapuliza kwa macho yangu, anapuliza bangi.
Ah, Joshua. Kupuliza vile sio kawaida.
Wewe hujui ninavyojisikia mimi katika moyo wangu kuona mzee wangu anapuliza bangi mbele ya macho yangu. Najisikia vibaya sana.
Hata mimi mdinga alikuwa anapiga hiyo. Ila bahati mbaya sasa. Bi mkubwa kumfumania. Ah, ilikuwa so.
Ikawaje?
Ah, unajua tena bi mkubwa na mpenzi wake, kabila msamee mdingi kwa sikio kugusa mjuba.
Yaani yule mzee alivyokuwa mpole kweli anaweza kuwa anavuta bangi yule.
Wapole ndio wao wao Joshua. Ila upande wako unajua mzee ushamuona, mkaushie. Msamee mzee. Mkaushie.
Mimi saa nyingine nawaza mama yangu sijui alikuwa anaishi vipi. Kwa sababu mimi hizi ni siku mbili tatu tu nimeshachoka kukaa naye. Sasa yeye ndio anampikia, analala naye, anaishi naye, afu wazee wa korofi namna sijui hawa mama hawa mama wavumilivu sana jamani.
Vimba hao Mwenyezi Mungu kaumba tofauti sana. Wanateseka sana wanawake.
Sana. Unakuta lijitu lingine lina wanawake zaidi ya 20. Anazaa zaa tu kule 10 hapa 15 hapa, ana timu yake ya mpira, alafu hajali. Hajali kabisa. Ye kila siku akifika tu ni kudai chakula, haachi hela, haachi matumizi, ye ni pombe tu. Watu wengine sijui wameumbwa gani. Mijitu mingine sijui hata ikoje jamani. Jamani.
Unafikiri watu wote ngekuwepo duniani kama wewe, ungekuwepo na raha? Tunaona kuna raha kwa sababu shida zipo. Shida zisingi kuwepo. Raha zingine za kawaida tu. Ndio dunia hiyo.
Ah, ni kweli.
Ndio dunia hiyo.
Ah, mambo ya Mungu bwana. Tukiongea sana kwa kama tunamkufuru Mungu, tunamuingilia Mungu uumbaji wake. Ah! Lakini wako binadamu wanaitwa binadamu ila ni viumbe wa ajabu. Mimi sitaki kuongea na wewe. Nimeshakwambia sitaki kuongea na wewe.
Sasa mwanangu Joshua, vije mambo vidogo tu na mind baba. Basi nasema hivi, nisamee mwanangu. Siwezi kurudia tena kweli.
Wewe uangalie umri wako. Kwa kweli umri wako wa kuvuta bangi wewe?
Sasa usiongeze maneno, kuna watu watatusikia baba.
No, umri wako sio kuvuta bangi. Wewe unafanya nini hapa? Wenzako wanapita wanaenda nyumbani. Sasa kila mtu aende nyumbani, wewe unafanya nini hapa?
Na mzigo wa mzee.
Mzigo gani? Mpe si huyu?
Nitampa.
Eh?
Nitampa.
Afu wewe una siri gani na huyu mzee? Una siri gani?
Hamna kitu.
Mpe mzigo wake basi. Hivi una matatizo gani wewe mzee?
Joshua. Joshua, baba.
Mzee Kamba.
Ha?
Mpigie basi.
Nitakupigia.
Hivyo unavyofanya sio sawa.
Vipi? Wewe Joshua, mimi usifanye.
Ngoja nikwambie kitu cha kweli.
Mimi sifanye mtoto mdogo.
Ndio nakueleza.
Wewe kutayarisha. Nitayarisha. Joshua ananitayarisha mbele za watu. Halafu mimi pale Stefani lote nilikuwa nimekaa tu.
Kwa nini ulivua vest?
Sasa baba, joto lote hili sivue vesi. Pale pana joto sana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa kila mtu na shughuli zake. We kamata mambo yako na mimi nikamate mambo yangu. Mamdogo.
Hey.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama salama.
Haya babangu, habari za leo?
Nzuri mama, ujambo?
Mamdogo. Mzee Kamba.
Sema Alwatan Kamba maarufu.
Joshua,
Naam.
huyu sio baba yako. Hapana. Sio babako kabisa, mzee Kamba namfahamu mimi. Hivi wewe mzee unatokea wapi?
Mimi natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Kwenye wenzangu umetokea wapi?
Baba yake Joshua ni Manyema wa Kigoma. Kwa hiyo Joshua huyu sio babako.
Ona. Kuna hakika sio huyu?
Joshua, hata nilale saa 8 ya usiku uniamshe atoke babako hapo. Namjua huyu ndio mzee Kamba, huyu sio babangu. Wewe sio mzee Kamba ambaye babake na Joshua.
Dunia ina vituko jamani.
Kinachokuchekesha nini? Yaani mzee wa watu atoke toka Muheza kasikia mtoto wake yuko hapa, unamcheka. Hebu kuwa serious bwana, hii kitu serious sana. Eh?
Unajua mdogo huyu angeniua. Akiamua kwa babangu angeniua.
Mwacha cheka, ameona si katuni si nyani hapa.
Unajua nini? Huyu mzee angekaa hapa angeniua. Kwa hivyo alivyokuwa ananiendea.
Wewe mtoto mjinga kweli. Sasa ndio kitu cha kuchekesha hicho jamani.
Mzee msumbufu bwana. Huyu mzee angeniua.
Usiniambie.
Haki ya Mungu sio kwa mzee kiboko.
Yaani ametoka kijiji cha Muheza.
Unakwenda wapi wewe? Unakwenda wapi?
Mimi sio sababu kaa hapa, naenda kijijini.
Usifanye hivyo. Please. Sana usifanye hivyo. Nisamehe kama nimekukwaza bwana. Usifanye hivyo. Unaondoka unakwenda wapi?
Kwa nini?
Kwanza mimi nimeshakuzoea kama baba yangu. Alafu pili, ulivyotoka huko ulikuja kumtafuta Joshua, hujampata mwanao Joshua bado. Sasa unatoka unakwenda wapi? Lakini mwisho umeshaanza filamu wewe. Na unakwenda kuwa maarufu sasa kwa jinsi ambavyo umeigiza.
Sasa wewe unaona kwamba kuna uwezekano wa kumpata mwanangu Joshua?
Kila penye nia pana njia bwana. Tukishirikiana kwa pamoja tutampata, kwani simpate? Hii jambo jema, Mwenyezi Mungu atatia nuru yake na tutafanikiwa tu. Eti mama mdogo.
Mzee Kamba anavyokuambia Joshua ni sawa sawa. Kuwa mvumilivu. Umeshaanza hiyo filamu yako, maliza. Huyu bwana atakutafutia mtoto wako. Subira yavuta heri. Au unaonaje?
Sasa nilikuwa ninaondoka, nilikuwa ninazuga, natingisha kiberiti. Mama, vijijini sio mchezo, jua kali. Shida. Tutabanana hapa hapa.
Huyu kweli angekuwa.
Tutabanana hapa hapa mama.
Tafadhali, lakini sasa imeshajulikana kwamba mimi sio mwanao. Hiki lazima ukijue. Na kutafutia Joshua mwanao kweli. Mimi nakaa tu na lakini sio mwanao. Kwa hata zile amri amri zako upunguze sasa. Kwani hujui? Chukua begi weka ndani hilo.
Haya, acha nikae.
Haya.
Unakaa.
Kiingereza wanamuita adoption father.
Sasa
Hapo pesa kwa kwamba mpi kugombana na wapishi, kugombana na walinzi hakuna.
Kwa ndio napangiwa kama mtoto. Naenda chooni. Unaenda wapi wewe? Hapa panifai.
Kunyweni pombe. Ama nataka mbuzi. Sio ukasema kaka Joshua naye hela zake zimekuwa za kipare.
Pole sana Joshua. Nasikia kumbe yule sio mdingi wako.
Mdingi wangu wapi yule bwana? Yule mzee anavurugu, sijui ametoka wapi huko, anasikia Joshua Kamba, Joshua Kamba anakuja pale, simjui. Hapana. Amenipa tabu sana huyu mzee. Sasa na kazi ya kutafuta Joshua Kamba the second.
Si kama kumtafuta Osama kwa miaka 10, utampata wapi?
No, inawezekana. Kama amesoma eh? Inawezekana sana. Unaenda kuangalia wizarani wale watu wa wizarani waangalia kwenye database pale. Kama unawaambia ninamtafuta Joshua Kamba, wana click pale kwenye database zao pale, anatokea Joshua Kamba labda watatu au wanne. Unaona? Kwa wataangalia amesoma wapi, shule ya msingi, sekondari. Kwa hiyo kutokana kuangalia pale watajua wewe unamtafuta nani. Angalau ni kazi sana, ila kama una nia utampata.
Kwa hiyo yanaweza yakaja Joshua Kamba watatu wanne hapo.
Yeah, unapata mmoja baada mwingine.
Alafu sasa unafanya kazi ya kutafuta kila mmoja.
Mmoja baada mwingine.
Sasa kama mwingine yuko Kenya huko.
Ndio utabidi uende Kenya, si una shida kumsaidia mzee wako.
Na kama hajasoma sasa?
Kama hajasoma sasa ni shughuli hiyo. Kama ni ngumbaru utampata wapi? Mtu ametoka huko amechunga mang'ombe yake huko Mwadui huko kwenye utampata wapi? Mko yuko Masaini ndani huko. Umpati. Uwe bahati iwe amesoma. Yule mzee asali mtoto wake awe amesoma. Lakini kama huyu mtoto hakusoma, labda upige ramli sasa. Unampataje? Umpati. Na kama hakusoma hakupatikana, mrudishe yule mzee. Siwezi kuwa na yule mzee, ni kituko.
Haya, hajasoma amekwisha.
Yaani bora yumbe wewe amesoma.
Ah, kabisa.
Hai, kuna saa nyingine ananipa raha bwana. Mungu ameumba viumbe wake.
Kama nilivyokuambia, Joshua Kamba baada ya kumaliza masomo yake alikuja akarudi tena hapa shuleni akawa anafundisha. Amefundisha, baadaye ameondoka ameenda kufungua ofisi yake, nasikia maeneo ya Afrika sana, car wash pale maeneo ya Afrika sana. Na sijawahi kufika, lakini taarifa nilizonazo ni kwamba biashara yake ni nzuri sana pale. Amekuwa mtu maarufu sana kwa muda mfupi. Kwa hiyo nafikiri labda ukienda pale maeneo ya Afrika sana unaweza ukapata taarifa zake na sababu ni mtu maarufu unaweza ukampata kirahisi sana.
Basi nashukuru sana. Nashukuru sana na nakutakia kila la heri mwalimu. Asante sana mwalimu. Haya, asante sana. Habari zenu vijana?
Nzuri tu mzee, karibu.
Asante. Hii kuosha hii shilingi ngapi?
Hii tunafanyaga
15,000 tu.
Mzee 15.
Nasikia mwenye gereji hii naye bwana anaitwa Joshua Kamba.
Anaitwa hivyo na waga tunafananishaga na wewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Yuko wapi sasa?
Mida yake ndio hii, lakini mwenyewe naona ndio huyo ndo anaingia sasa hivi.
Ndio huyu mheshimiwa.
Huyo ndio mheshimiwa wetu.
Ndio bosi wetu wewe. Tena umefanana naye sana.
Hivi nilikuwa nimeongea nini kuhusu kuweka uchafu hapa? Hivi kwa nini mnataka kila siku na naongea kitu kimoja? Au mnataka nifanye mimi, sio? Samahani bosi. Eh? Samahani. Namna hii namna gani sasa? Ni kitu gani mnafanya hapa? Nilisema sitaki kuona uchafu katika ile eneo, sawa? Sawa. Hey, habari yako bana? Safi kabisa.
Asante sana. Nimesema nije kuosha gari kwa wajina wangu.
Au karibu sana. Naangalia sana kazi zako.
Okay.
Unajitahidi sana, unafanya kazi vizuri.
Asante sana.
Asante.
Yeah.
Unaamini kwamba watu wakifanana majina wanafanana hata maisha, history zao?
Hapana, mimi siamini katika hilo.
Kweli?
Siamini kama historia za binadamu wote zinafanana.
Let's check. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Okay.
Yeah.
Nilihitimu kidato cha 6.
Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu.
We, hongera sana.
Yeah. Asante sana.
Yeah. Na nilipokuwa shule mimi nilikuwa napenda sana masomo ya sanaa.
Mimi binafsi nilikuwa napenda sana masomo ya sayansi. Nadhani unaona na jinsi gani historia hazifanani.
Yeah, we differ. Yeah, it's true.
Yeah. Anyway,
Lakini mimi nililelewa na mama tu. Sikupata bahati ya kulelewa na baba.
mimi pia sijalelewa na baba, nimelelewa na mama peke yake.
Kuna vingine tunafanana na vingine hatufanani.
Hatufanani. Naomba hii gari ya mheshimiwa ioshe kwa ile hesabu yetu ya ofa, sawa? Sawa.
Asante sana.
Ah, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Haya. Ofa, ofa, ofa.
Mbele huku. This is BBC London. The coming is breaking news. Imekuwa mimi ndo TV. Karibu. Karibu.
Asante. Vipi? Sawa?
Leo siku sina furaha kabisa. Siko sawa. Sikia. Na siku kama tatu hivi nitaka kukuambia hii habari lakini nikashindwa kukuambia. Ni kuhusu huyu mpishi. Huyu mpishi wako ananikera sana. Utaratibu wa chakula ni mbaya. Anipikia mboga mboga, michemsho chemsho hivi, ovyo ovyo, havieleweki, vitambi vikaroti vitatu. Mimi nishazoea kula menyu ya nguvu nilipokuwa kijijini. Kilo 2 sembe, mamboga kibao na tia msosi wangu. Sasa just mwelewe mimi. Unaona wewe upo. Usikaona wewe mimi kwamba natakata, sitakati. Sasa hii ndio damu inaondoka, sasa hivi nitakufa. Ataniua. Napauka mimi ataniua.
Hapana. Tuache, nitaongea na mpishi. Na good news.
Isipite.
Nimempata Joshua 2. Joshua the second.
Ha?
Joshua the second.
Wow!
Ah, ngoja, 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 ngoja. Utavunja vitu. Kaa.
Nimefurahi yani.
Kaa.
Eh? Nataka nikuhagi.
Eh?
Nataka nikuhagi.
Sasa.
Eh.
Sasa nimempata na nimeongea naye vizuri. Nafikiri kesho tunaweza tukatoka tukaenda kumuona.
Saa ngapi tunaenda?
Asubuhi nikitoka hapo kwenda kwenye shughuli zangu nitakwenda huko.
Ah. Kwa kweli nimefurahi sana mimi kwenda kukutana na mwanangu mara ya kwanza. Naona? Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Lakini yuko njema? Mambo mazuri. Kama hivyo wewe hapa ni mambo safi. Au unakwenda kupata tabu baba?
Ah, si mambo ya kupita tu bwana. Wewe hutaki kumwona mtoto wako?
Nataka kumwona.
Toka bana.
Mzee, ungemsikiliza huyu kidogo Joshua.
Nimsikilize kitu gani hapo wewe? Naomba nikwambie kitu. Mimi sitaki umlete huyu nyumbani kwangu. Wewe ndio unamleta huyu hapa. Ondokeni hapa. Sitaki kuwaona, naomba muondoke. Kwa nini unanifuatafuata na maisha yangu? Miaka yote ulikuwepo huko wapi? Nenda katafute watoto kwenye vituo vya yatima huko. Tena naomba mniache.
Samahani, nimekuita mdogo wangu nikuulize kitu kidogo.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Sawa sawa.
Hivi Joshua yeye amezaliwa peke yake?
Ayana ndugu yake.
Ana ndugu yake? Ndugu yake anaitwa nani?
Ah, anaitwa Karin.
Kari.
Karin.
Ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Na Karin yeye yuko wapi?
Kwa jinsi ninavyojua mimi, anafanya kazi posta kwenye kampuni moja ya usafirishaji inaitwa Mdachi Enterprises.
Posta. Mdachi Enterprises.
Hivyo hivyo kama sijakosea.
Okay.
Kuna tatizo kwani bosi?
Hapana, hapana, kumfahamu mwenzangu tu.
Hamna tatizo.
Lakini mtu akikuuliza usije ukamwambia nimekuuliza, kwa sababu anaweza akatafsiri vibaya.
Ah, hiyo haina tabu.
Eh?
Haina tabu kabisa.
Yeah. Basi mimi nitaka kujua tu wewe hiyo utakunywa soda.
Asante, nashukuru.
Eh?
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Haya. Ah, karibu tena mzee.
Haya, sasa naona amemaliza.
Na yeye washamaliza.
Karibu
Asante, habari sasa.
Samahani, tulikuwa tunamuulizia Karen.
Karen. Okay. Naombeni mketi hapo subiri.
Wewe hivi unafikiri kama Joshua alikataa kutusikiliza, dada yake atakubali?
Mimi sidhani kama atakataa. Anakataa kwa sababu gani? Hana sababu ya kukataa kwa sababu Joshua na Karen wameshare mama, lakini baba si kila mtu kivyake. Kwa hiyo uchungu wa kukasirika anaopata wapi? Ingekuwa wewe nawe umemzaa Karen, ndio pangekuwa pakaliki, tungefurumushwa hapo.
Mm.
Eh. Samahani. Huyu dada aliingia huku ndio.
Yeah, ndo Karen, samahani. Ngoja nikakutia.
Tuondoke. Tuondoke.
Vipi, mbona haraka haraka?
Wako wapi hao? Eti, wako wapi?
Nadhani atakuwa ameondoka.
Na utani na mimi eh? Jiangalieni sana.
Yaani hakuna siku ambao umeniboa kama siku ya leo ya kijana.
Ningediriki kuongea na yule mwanamke angetufurumishia matusi sana. Unajua wanawake walivyoumbwa hawana hasira za kupoa. Pale ingekuwa vurugu, tungetukanwa pale, tukampiga yule mtoto wa watu, tukafanya kitu chochote. Mimi nimekimbia pale kuepusha shari.
Sasa wewe Joshua, unaogopa kupromosha matusi? Watu wanapromoshiwa mangumi na mateke, na pia halii tatizo pale kwa ni kuongea naye kwa busara, mngefikia maelewano tu.
Lakini mimi sioni kama tumepoteza kitu. Bado tuna muda. Tamtafuta wakati mwingine, tutakaa naye, tutaongea naye vizuri, tutaelewana. Atatuelekeza jinsi ya kufanya tu.
Mm. Sawa, mzee busara. Joshua, hivi wewe mtu aina gani? Unajua mimi nimekushangaa sana. Wewe kweli wewe Joshua, wakuta kuvunjika miguu kwa kukimbia mwanamke? Eh? Kumuona tu yule mama tayari unakwenda wapi? Joshua mwanangu. Hmm? Bonge la baba. Lakini mwanamke. Mwanamke ni burudani tu. Mungu ametuumbia kama burudani zetu sisi. Vionjo. Katoka katika ubavu wetu. Unaogopa wanawake wewe? Mtoto wa nyoka na nyoka. Kweli wewe si mwanangu. Sasa jumba kama hili. Eh? Ilikuwa lipendezi liwe kimya kama hivi. Ingekuwa saizi hapa shangwe tu. Huyu kapita huku, huyu kapita huku. Wanawake tele hapa 6 mpaka 12. Eh? 6 mpaka 12 wanawake kubadilika na namba hapa. Kama vile Miss Tanzania.
Sijui namba 5, sijui konti namba ngapi, sijui unaita mwenyewe. Wanakuja kufanya massage, weka hapa, wengine wanakuletea hiki, wengine wanakuletea hiki. Wakati huo wenyewe wamevaa zile vimini vile paka hapa. Burudani ile. Halafu na nguo zao za kuogelea zile. Raha kabisa. Mnakaa hapa, mnafurahi. Jumba kama hili. Jumba zuri mwanangu hili. La kifahari. Unaishi katika nyumba kama ile kama dudu peke yako peke yako tu, hata kama usigeli peke kupita labda utakaita ukashika hivi, hakuna. Tuko bidume dume, mpishi dume, mindevu mingi, hakuna mpango wote hapo ndani. Kumekaa kama sijui go down, sijui tuseme ni mahabusu ya gereza sijui. Vipi bwana? Alafu una pesa, una pesa, pesa. Tumia pesa yako. Tumia siku moja, tumia 500,000, milioni, mwaga tu. Vipi bwana?
Kwanza umejua jina langu.
Sio jina lako tu. Nafahamu hapa ndipo unapofanya kazi. Nafahamu unapokaa. Nafahamu pia kwamba una kaka anaitwa Joshua kwa jina wangu. Correct me if I'm wrong.
Wewe ni mpelelezi? Imekuwaje unajua mambo yote hayo kuhusu mimi?
Nataka tutafute mahali tukae tuongee kwa kirefu kidogo.
Sikiza nakwambia kakaangu. Huwa siongeagi na watu ambao siwafahamu. Umeelewa? Halafu kama uitegemea unipeleleze huko mambo yangu, unifuatilie, halafu uje hapo ujifanye unanifahamu ili tu nikusikilize, basi hapa umechemsha.
Ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua yule mwanamke ni mgumu sana yule. Sasa unacheka nini wewe mzee?
Ati ana wanaume. Sema wewe ndio tabia yako ya kuoga uoga wanawake. Unaogopa wanawake. Wewe unaogopa wanawake. Mwanamume gani anakosa ujasiri? Utishio kidogo tu wewe. Mbio. Maneno mengi tu prrr, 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 tasaidia nini bwana?
Hivi mzee unajua nini kuhusu wanawake? Unajua kitu gani wewe?
Pumbavu. Mimi sio sharubaro. Mimi mwanamume wa shoka. Uliza. Sio kama wewe. Sema wewe umeshindwa kuongea na yule mwanamke. Sasa niachie mwenyewe nitafute njia kuona na mwanangu.
Kile na nyodo. Mwanao si alikutimua wewe. Ukaloa utafikiri umenyeshewa. Tizame kwanza. Nyodo nyingi. Kesho nitaonana na Karen tena, nitakupa jibu zuri. Acha nyodo. Habari yako Karen?
Hivi unatafuta nini lakini? Unataka nini hapa?
Hapa nimekuletea zawadi. Karen, naomba unisikilize dakika moja tu. Dakika moja naomba unisikilize, please. Yes.
Hivi nyewe wanaume, kwani huwa hamkosi njia za kutoroboni?
Mimi nafikiri labda ndio njia sahihi za kutufanya tusikilizwe. Kwa sababu bila hivyo unaona mambo hayaendi kabisa. Karen, mimi ningekuwa ni wewe, unakuja una shida jana, ningekukubalia kukusikiliza jana ile ile. Lakini mpaka sasa hivi sidhani hata kama nitapata nafasi kwako kusikilizwa.
Una sumu?
Sio sumu. Najaribu kuambia ukweli.
Hebu niambie, umeipataje pataje hii nguo?
Yule mheshimiwa anayeuza alilalamika kwamba nimempotezea mteja wake. Kwa hiyo nikaamua kuichukua ili kuondoa ugomvi.
Unajua siku moja utakuja kuniona.
Hapana, hapana. Sikudhani kama tutakutana. Nilichukua nikaiweka nyumbani tu. Kwa siku zote ipo, lakini nadhani ilipangwa hivyo sababu imerudi tena kwako.
Okay, thank you. Hebu niambie, kwa nini unanifuatilia? Unataka nini kwangu?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Karen, sidhani kama hapa mahali patafaa kuongea. Ungeniruhusu tutoke, tutafute sehemu nyingine nzuri tukae tuongee. Let's look for the nice place. Na hatutachukua muda mrefu.